Naitwa Ibrahim Mwakwama, ni katibu wa chama cha wananchi CUF mkoa wa Mbeya na wilaya Mbeya mjini. Yaani katika siasa kichekesho, pamoja na hayo yote kwamba sisi tumejipanga vizuri, lakini siasa za Tanzania ni kituko kweli kweli. Kwa sababu sisi wa Tanzania nilitegemea katika vipindi ambavyo tungeungana vyama pinzani, tuweke maslahi ya taifa mbele, tuweke maslahi ya Watanzania mbele, ni kipindi hiki. Lakini ukiangalia wapinzani tunagombana sisi kwa sisi. Ukiangalia CUF wametoka kufanya uchaguzi juzi, lakini na kunaona kuna malalamiko kibao yametokea. Kwa mimi niseme, naangalia wenzangu Chadema nao wanavyoenda kufanya uchaguzi, nako ni mambo kibao yanayoendelea. Kwa namna hii mimi niseme kwamba sisi tunapambana kwenye ubunge, lakini lazima pia tupambane kurekebisha kule juu. Na kurekebisha kule juu hakumuhitaji mtu mmoja, hakumuhitaji Lipumba peke yake, au hakumuhitaji Ibrahim mashine ya kusaga na kukoboa peke yake kuibadilisha nchi. Kunahitaji umoja. Mimi nilitegemea katika kipindi hiki vya mapinzani ni kipindi cha kuwa pamoja. Lakini kwa nini tunagombana? Ni kwa sababu watu wengi wameweka maslahi ya kwao mbele kuliko maslahi ya taifa. Mimi hata ukiniuliza leo hii kwamba Lipumba alistahili kubaki, mimi nitakwambia hakustahili kubaki, ilitakiwa tuone sura mpya. Ukiniuliza Mbowe anastahili kubaki, naye naweza nikakwambia hastahili kubaki, kwa sababu tunataka tuone sura mpya, kwa sababu tunataka mabadiliko. Kwa mabadiliko, ili unapotaka mabadiliko ya nchi, uende ukachukue dola, lazima uanzie nyumbani kwako. Huwezi kwenda kufanya mabadiliko ukaanzie kwa jirani ndipo uje ufanye kwako. Kwa mimi nilitegemea kwamba Watanzania katika vipindi ambavyo itakiwa tuwe wamoja, vyama pinzani tuwe wamoja kwa ajili ya kudai tume huru na katiba mpya, ilikuwa ni kipindi hiki. Lakini kinachoshangaza saizi, mheshimiwa mwandishi wa habari Sinkala hapo, wewe mwenyewe unaona sisi vyama pinzani tunahujumiana sisi kwa sisi. Nadhani unaona mwenyewe kinachoendelea kwamba fulani akitoka huku akishindwa huku anaenda sehemu fulani, na hao wengine wanafurahia. Yaani mimi siwezi kufurahia mgogoro wa kwako wakati sisi wote tunatengeneza nyumba moja. Huwezi kufurahia mgogoro wa CUF wakati sisi tunatengeneza nyumba moja. Wala mimi hapa nilipo na sifurahii mimi kinachoendelea Chadema, kwa sababu nilitegemea Chadema kama chama kikuu cha upinzani wao wawe kitu hiki kimoja, lakini unaona saizi kuna timu hizi mbili, timu Lissu, timu Mbowe. Kwa mimi ningewashauri, hata kama watanisikia, ningewashauri kwamba muda huu sio muda wa kugombana. Hata wanakafu nimesema nao, pamoja na Lipumba kushinda, haijalishi sasa tunafanya nini, sisi tunataka tukajenge nyumba moja, tuwe kitu kimoja, vyama pinzani, turatibu kwa pamoja, tushirikiane ili kuweza kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekuwa inatawala ovyo, inawanyanyasa wananchi, wananchi wanakufa. Wewe mwenyewe unaona saizi wananchi wanavyokufa. Watu saizi hamna hata uhuru wa kujieleza. Mimi mwenyewe hapa najieleza, lakini mwisho wa siku nasema hivi maisha yangu yatakuwa wapi? Kwa sababu saizi tekateka zimekuwa nyingi, sasa hatuwezi kuchukua nchi kwa namna hiyo. Kwa mimi nilikuwa naomba kama wapinzani tuungane, tuwe kitu kimoja. Yaani wote tunaweza kuwashinda CCM kwa njia hiyo, lakini kwa hii njia tunayoenda nayo kuingia Ikulu itakuwa shida na tutapasikia tu, kwa sababu CCM anafanikiwa kutugawa. Mimi siwezi kufurahia mpinzani mwenzangu anaondoka anaenda chama kingine eti ni fly. Mimi nitegemea kwamba tutengeneze ndani sisi, alafu ndo tutoke nje tukadai maslahi mapana ya taifa. Lakini kwa hiki kinachoendelea kiukweli nasikitika sana, nasikitika sana sana tena sana.
Kwa nini unasema Mbowe na Lipumba hutarajii ama hukutarajia kuwaona madarakani tena?
Sikutarajia kuwaona kulingana na kwamba kile ni chama, ile ni taasisi. Taasisi siku zote lazima tupokezane. Wamefanya na heshimu, wamefanya kazi kubwa sana. Wamefanya kazi kubwa, wametuvusha sehemu nyingi. Lakini kwa wakati huu ilikuwa ni wakati wa kuona sura zingine, kuona maono mengine, kuona watu wanakuja na nini. Na hata watu wenyewe pia saizi wamekata tamaa, wanataka kuona sura mpya. Kwa sikutegemea hawa wakina Nkurunziza wawili warudi tena. Lipumba mimi sikutegemea arudi, angewaachia vijana wake. Shida lakini kubwa niliyoiona ni kwamba sisi viongozi wa vyama vya upinzani walishindwa kutengeneza viongozi. Hiyo ndo changamoto ilipo hapo, kwamba wao kama wao wanapokuwa madarakani wanashindwa kuwatengeneza watu. Nani atakuja kulisi kiti changu? Wanashindwa kutengeneza, tofauti na CCM. Basi CCM kwenye eneo hilo wanatuzidi sana, kwa sababu ukiangalia CCM leo atabadili huyu, leo atabadili huyu, leo atabadili huyu. Ndio maana unaona kama CCM wao wana demokrasia, lakini sisi kama sisi vyama pinzani ndo tumeshindwa. Aliyeonyesha demokrasia ni Zitto Kabwe peke yake, at least ambaye ameondoka. Lakini hawa watu wawili mimi sikutegemea hata kuwaona saizi, japo nao wanaweza kawa na sababu za msingi kwamba labda tumebaki kwa sababu ya kunusuru vyama vyetu, lakini sikutegemea kabisa kabisa kabisa, na sipendi, na hata kama watanisikia, sipendi hiki kitu kinachoendelea kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Sikihitaji na sipendi tena kukiona.